Hata hiyo pia inanipatia challenge. Najua sasa nyinyi watu hamtaki niende Amerika. Mnataka nikwame na nyinyi hapa Kenya. So mnajaribu kusema siwezi enda kufungua branch mahali. Welishawalea mnaweza kula mfupa. Mmetoka kwa kiwango cha maziwa, si ndio? Si ndio church? Akina mama Cynthia, akina Lilian wako hapo, akina mama wako hapo, na nyinyi pia mko nyinyi wote. Mnasukuma hii kitu na inaendelea. Saa zile siku unakuja kukalia kiti ya pastor unasema, "Now I'm the pastor of this church. And now I command everything to work in the name of Jesus." Amen. Sasa unakaa huko nyuma na by the way, basi sasa hakuna. Hizi vitu zote zinatendeka baju pastor hakuna. Sasa pastor aje? So long as you are here. Bible inasema mahali wawili watatu watakuwa, Jesus will be there midst. So Jesus has been together with you. Wale watu ambao wamekata tamaa, wamekufa moyo, wakasema wacha tuende kanisa ingine, wacha tutafute nini. It's well and good. Amen. We are moving. Be blessed for being with us for all those days ambaye sijakuwa around. Nehemiah, the book of Nehemiah chapter 4. Just for 20 minutes peke yake. I want to speak a word very fast, the life of somebody. Nehemiah chapter 4. Nehemiah, ama Nehemia. Nehemia, Kiswahili yangu ni Nehemia. Yangu ni Nehemiah kwa sababu nyinyi wa English man. But it is good to know every language in this nation. In this nation. Yeah. Okay. The book of Acts of the book of Nehemiah. Hii Acts haki nimeisoma mpaka hui. Nehemiah chapter 4. Wacha tusome verse 7. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza, Nehemiah chapter 4 from verse 7. Hapo ndio tunasoma. Nehemiah chapter 4 from verse 7. Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Israeli ya Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno, wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Basi sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka ulinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, neno lako ni taa ya miguu yetu, neno lako ni mwanga wa njia yetu. Biblia inasema kwamba jinsi mvua inyeshavyo wala hairudi kule kumetokea, bali hulinywesha ardhi na kuzalisha na kuchipuza na kumpa aliyepanda matunda yake. Vivyo hivyo neno lako halitaenda pasipo kutenda jambo. Baba wa mbinguni, tunashirikiana neno lako, maana imeandikwa kwamba and thy word became the light of men. Neno lako Mungu wa majeshi siku ya leo linatujenga, unafungua masikio yetu ya ndani kusikia na kuelewa. Pokea sifa kwa jina la Yesu tumeomba. Kwa haraka haraka nipungie mkono hivi. Mimi sihubiringi watu wakilala. Me, I don't entertain that. We must communicate. Mahali pale tumesoma Bible inazungumzia kuhusu jamaa moja ambaye alikuwa anaitwa Nehemiah. Na tukisoma Bible tunapata kwamba Nehemiah kwao kulikuwa na mambo ambayo yalitokea, na zamani za kale kulikuwa na vita nyingi sana, ambao ukisoma Bible sana sana za Old Testament vita zilikuwa nyingi sana. Na ikawa imefika position ambaye familia ya Nehemiah na nchi ya Nehemiah watu walienda wakavamiwa na wakapigwa, na kwa sababu hawakuwa na nguvu ya kutosha, watu wakatekwa nyara na wakapelekwa uhamisho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifanyie hivi kama unanisikia. Nilikuwa nasikia utafiti kwamba hii nchi ambayo inaitwa Haiti, Haiti iko katikati ya nchi ya wazungu, lakini wale wanaishi Haiti ya black men. Inasemekana kwamba Haitians ni watu ambao walikuwa slaves within Africa that were taken captive, wakapelekwa, so wakapata nchi yao kule. Bwana Yesu asifiwe. Tusikia Nehemiah pia mambo kama haya kaya yametokea, lakini bahati mzuri Nehemiah alipatikana ameenda uhamisho katika ufalme wa mfalme mwingine. So Nehemiah akapata opportunity ya kuserve the king ambaye alikuwa anafanya under his His rule. Amen. Wah, sijui kama mnanisikia. Hao watoto waende tu nje na wakae nje. Aki mtaona kuja kuona wamama zenu baadaye. Si mkunywe uji na mpe uji muendelee kukunywa. Yeah, sipendi commotion ya watu wengi. So sikia. Nehemia na familia yao wametekwa nyara, mji wao umebaki, perimeter wall ambayo ilijengwa ya kuzunguka mji wao, sasa hakuna mtu anaweza iangalia. I came to realize hata ukijenga nyumba ya mawe na ukose kuishi ndani inaharibikanga. Sikizeni, mnajenga nyumba nyumbani then mnakuja kuishi Nairobi muda mrefu. Ukienda unapata kuna kuanga na zile tududu za kuuma, mnazijua kweli? Inaumanga watu. Unaendanga usiku kuing'oa, ukienda mchana utaumwa. Unapata umejenga nyumba huko ushago, umekuja kuishi Nairobi. Baada ya muda ukirudi, ukweli wa Mungu, hata kama hiyo nyumba ilikuwa imefunikwa kila mahali, utapata hizo tududu zimeanza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenu kuna zile tumuchwa kama kwetu nakwambia kuna hiki kinakuja kulanga mbao mpaka unasikia nini? Nyumba yote ukuta unasikia inalia wa usiku wanakula. Unajenga nyumba unawacha hivyo uishi huko. Baada ya muda ukirudi utapata hata zimepanda zinakula mti ya paa ya mabati. Jina la Bwana libarikiwe. So Nehemiah yuko kwa palace. He is serving the king. Lakini amekaa anashindwa. Na by the way kwetu watu walitekwa nyara, watu walihamishwa na watu walienda. Na sasa kwetu kukoaje? Haleluya. Umeishi Nairobi na una fare kwenda nyumbani, unashindangwa na jameni. Sasa sofa kwangu kukoaje? Kwetu kukoaje? Na ni nini inafanyika? Hivyo ndivyo Nehemia alivyokuwa akiwa katika nchi ya uhamisho. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe nipungie mkono hivi. Nimesema 20 minutes nakaribia. So sikia. Nehemia yeye ndio aliwekwa, yeye ndio anaonja chakula ambaye mfalme anakula. Kama mfalme amewekewa sumu, Nehemia ndiye anakufa wa kwanza kwa sababu he was next to the king. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si Mungu akuunganishe kwa hiyo position hata wewe pia uwe next mtu mkubwa. Kitu yote kabla hajafanya kitu anakukonsult. Wewe ni kunisikia unisikii. Mungu akuunganishe na mtu ambaye ni mkubwa mahali. Mungu akuunganishe na mtu ambaye yuko na pesa nyingi mahali. Mungu akuunganishe na mdozi mwingine mahali. Kabla hajafanya kitu anakukonsult. Bwana Yesu asifiwe. Asipo kukonsult anaumia. Kuna watu wako hapa katikati. Familia zenu kabla hazijafanya kitu napiga wangu wa simu. Tuna plan tufanye kitu fulani. Si utuombe. Kitu anakuambianga tu utuombe. Wangapi? Be blessed. Oh, be blessed. Bwana Yesu asifiwe. The best thing wanaweza kuambia wafanyie ni kwamba wewe uwaombee. Hii inamaanisha kwamba wamechukua position kubwa ya kukukumbuka wewe. Tangaza leo kwa jina la Yesu. Neema ya kukumbukwa ishuke kwa maisha yako. Akinatangaza nimesimama kwa hii madhabahu chini ya upako wa Jehova Mungu. Neema ya kukumbukwa ishuke kwa maisha yako. Haleluya. Joseph yuko gerezani, hakuna mtu anaweza mkumbuka, lakini ako na watu ambao amefungwa na wao. Unajua kitu alianza ya kwanza, kazi yake ilianza na wafungwa mwenzake. Kazi yako inaanza na wale watu wako surrounding yako. Hao ndio watu watakuconnect na watu mahali. Hey, ukiwa kisirani na watu ambao unakaa na wao, nakwambia utakuwa connected. Wewe kitu kidogo tu hivi natajua mbona ameshika mtoto yangu. Huyo mama atanijua mimi nilizaliwa sijui nani. Wewe nani? Hata kama ulizaliwa, hao watu napigana na wao. Sometimes they know somebody that can help you ambaye wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia, hiyo si topic yangu. Nehemiah ana serve the king, lakini ako na huzuni. Ako mahali kuna chakula za kila aina. Mfalme apikiwi chakula ovyo ovyo. Mfalme anapikiwa chakula kizuri. Mimi nashindwa, mimi sipendangi spices. Ruto anapikiwangu aje? Sasa nikiwa president sitakula spices, pastor. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wakuli spices? Sema pesa zitanidunga. Oh, sasa na wewe pia. So ukiwa president hii Kenya utakonda. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kila mmoja fanya hivi. Sasa nimebakisha dakika chache. Nimesema dakika kidogo. Nehemiah is anakaa kwa meza ya king, yeye ndiye ana supervise. Lakini ndani ya moyo wake anakumbuka mahali alitoka. Huko Nairobi unafanya kazi nzuri, you are to a good position. Lakini unakumbuka vile utatengeneza kwako. Kila mtu anakuanga na mahali alitoka. Halo?
Si uko na mahali ulitoka? Mungu akupatie neema ya kutengeneza kule ulitoka. Ai, Mungu akupatie grace ya kuinua bungalow kwa hiyo area. I have a friend of mine ananipigianga story, ananiambia nilianza na kufuga kuku. Huyu jamaa amejenga nyumba. Juzi alikuwa ananiambia hiyo nyumba yangu nikipiga hesabu, hiyo nyumba imekula 5 million. Anasema amejenga nyumba yenye hata Oparanya akipika kufika kwa hiyo area anaulizanga hiyo boma ni ya nani? Mungu alimpatia grace ya kuinua nyumba kwa maeneo ambayo hakuna mtu alinua kama hiyo. Mungu akupatie neema hiyo. Unaamini kweli Mungu akupatie hiyo grace ya kufanya something unique kwa maeneo ambayo umetoka. Wale ambao wanakuona Nairobi hawajui kule nyumbani unafanya nini, lakini siku ile unaingia nyumbani kumbe ni wewe ulikuwa unatengenezanga hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Nehemia yuko kwa King's Palace, lakini kuna vile anaona. Hey! Nehemia anakula chakula kizuri, lakini ndani yake kuna huzuni. I came to realize kumbe mtu anaweza kula chakula kizuri na ndani yake hana amani. Heri kukula mboga, anasema heri ukule mboga na uko na peace. Na vile naogopa mboga, heri kukula mboga na uishi na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ati kuliko kule nyama na kila saa wewe ndio punching bag. Mungu atupatie neema ya kuishi vizuri. Hata wewe pia ukuwe na balance nayo kule vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima wengine wakule vizuri mahali alafu wewe nawe unajifariji. Heri nyumba yenye iko na mboga na iko na amani. Naogopa mboga, lazima nikule nyama. Jina la Bwana libarikiwe. Kila mmoja nipungie hivi. Ya mwisho. Sikia. Nehemia ako kwa King's Palace, lakini kuna vile anaona. Unaishi mahali unaishi, hata kama ni nyumba ya bei rahisi, lakini kuna vile unaona. Usiweke kichwa chako chini, niangalie vizuri kwa sababu wewe ndio nakuongelelea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ishi mahali lakini kuna vile unaona. Watu kwa ploti wako wao kuna vile wanaona kwa hiyo ploti vile wanaishi. Watu wa Gomongo wanasema, sijaona watu wa Gomongo hapo, acha niongelelee. Watu wa Gomongo wanasemanga Gomongo asai usiniwache niende ushago. Yaani Gomongo tafadhali. Yaani watu wengi wanaishi Gomongo many times wanaendanga kuzikwa. Utafiti nilifanya mimi mwenyewe nilikuja kurealize kumbe mochari ya kwanza Nairobi ilikuwa Gomongo. And that is why many people wanaishi Gomongo waendangi ushago kama wako alive. Wale wameenda ushago kama wako alive wamebahatika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaenda kama uko hai. Mimi natangaza utaenda kama uko hai. Ni watu wangapi mmewachangia Nairobi wakienda kuzikwa? Ni watu wangapi wanaendanga kazi wanadungwa visu huku wanakufa? Wewe utaenda ukiwa alive. Watoto wako wataenda wakiwa alive. Bwana Yesu asifiwe. Sukuma mtu, ambia mtu amini wewe. Ah. Msukume kidogo mwambie amini. Sijasema umpoint, nimekwambia msukume mwambie amini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamini kwamba utaishi. Hatukufi premature death. Hatukufi mysterious death. Ati ulikuwa unaenda kazi na una collapse ati pressure, sijui heart attack, sijui heart failure, sijui heart nini nini, alafu unakufa. That is not our portion. We must live to declare the good things of God. Bwana Yesu asifiwe. Hakunikaga chini saa kama saa hizi, ama toa hiyo kitu mbele yangu. Kila mmoja nifanyie hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sikia! Nehemia anashangaa. Ni nini sasa hivi? Nitafanya nini ndio niweze kutengeneza kwetu? Unajua kitu nimekuja kulearn? A journey of progress start with one person. A journey of progress inaanzanga na mtu mmoja. Hata watu wakae kwa kikao, watu 10 wakubaliane. Wanakubaliananga kwa moyo, kwa mdomo, lakini kwa moyo. Amen. Nehemia anasema kitu nitafanya. Mi nitaamua mwenyewe. Niende kwetu, niende nitengeneze boma yenu. Wewe ndio ulizaliwa kuwa nyota ya boma yenu. Wacha kulalalala. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio ulizaliwa kwenyu uinue hiyo familia. Wacha kukaa kama bungau. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio ulizaliwa kwa hiyo familia, siku moja utengeneze jina hiyo jamii. Waseme kikwetu wanaitanga mgogo. Ah, huyo mgogo ameinua boma ya familia yao. Yaani sister yangu mwenye tumezaliwa naye kule ameolewa, kirudi kwetu anaitwa aje? Anaitwa aje? Si Kikamba pia iko na jina yao. Na Kiluhya pia iko na jina. Kiluhya anaita? Ha? Mkoko. Wale wanaita mgombero pia wako, si ndio? So sikia. Haya nifanye namna hii tukimaliza hii meeting sasa. Nehemia anakaa lakini anaangalia kule nyuma ni nini atafanya. Hey! Unaishi Nairobi na unakula mpaka kesho. You don't save. Wewe hutaki kutengeneza kule nyuma, huoni huko. Meeting yangu ya last kwa hii church I was teaching. I was preaching. Nikawaambia hatukukuja Nairobi kukuwa servants za Mungu.
Hatukukuja Nairobi kukuwa watumishi wa Mungu. Utumishi ilitupata Nairobi. Kitu ilituleta Nairobi ni tufanye kazi tuende tutengeneze huko. Neema yako kwa palace, lakini anaangalia vile atatengeneza wapi. Ambia mwenzako angalianga nyuma wewe. Msukume kidogo mwambie angalianga nyuma wewe. Ati unasikia msichana mdogo anasema mimi siwezi enda ushago. Siwezi. Na kuna wakienda nyumbani wakae hata sijui wiki mbili wiki moja, yeye ndiye anaanza kuwika. Aki mimi nataka kurudi Nairobi. Sikia hapo mahali uliko, hapo ndio mahali unafaa kutengeneza. Hapo unakuja kutafuta mkuchu, unabeba kwa mfuko, unarudi nyumbani. Enda wajengee borehole. Wewe nani sukuma mtu mwambie enda hata wajengee choo basi. Jina la Bwana libarikiwe. Ilianza kwa Nehemia kulingana na vile alikuwa anaona. Nehemia yuko kwenye nchi ya uhamisho, lakini kuna vile anaona. Anakula vizuri lakini hana amani ndani ya moyo kwa sababu kuna vile anaona. Kumbe vile mtu ameona ndio yeye upewa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiona maisha kidogo, hiyo ndio anapewagwa. Mtu akiona kuishi maisha mzuri, hiyo ndio anapewagwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia wapendwa, nipungie mkono hivi. Kila mmoja nipungie hivi kama unanisikia. Sikia. Kuna mtu ambaye alikuwa anatembea. Akiwa kwa safari yake ya kutembea, kitu ya kwanza alikutana naye. Alikutana na mti. Na akaangalia mti. Akaona kwa hii mti kutatokea karatasi. He is a rich man today. Ilianzia na kuona. Sijui kama hii topic ni hapa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa anatembea mahali akakutana na ndovu imekufa na mifupa zake zinakakaa hapo. Wakati aliangalia mifupa, kitu aliona ndani ya hiyo mfupa ni glass yenye unaona hapa na zile vikombe unatumia nyumbani. Is a rich man today. Siku mtu muulize unaona nini wewe? Ukitaka kuomoka inategemea vile unaona. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizi nguo mmevaa, kuna mtu aliona something from somewhere. Ona hii kitu nguo inaweza patikana ndani yake. Sikizeni wapendwa, tukiona vibaya tunaishi vibaya. Hata kama unakaa kwa mshahara ndogo, ona vizuri kwamba kesho lazima nitafanya kitu kubwa na hii mshahara yangu ndogo. Usingoje upate milioni ndio uende ufanye kitu. Hiyo kidogo kidogo inajaza kiba. Jina la Bwana libarikiwe. Anayekula yote anangojea kuzikwa. Siwezi kubali kukula yote kwa sababu nitazikwa. Na mwenye amekula yote, nilikuja kurealize mtu anakula yote hata siku ya matanga, wale wanakujanga kwa matanga, wanakujanga kukula, wakujangi kusaidia. Wanakujanga wakule, na wasipokula wanasema tumeenda na mdomo. Sasa unashindwa, ulikuwa unataka kuacha mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu kuna jamaa mmoja alikuwa anamkanga tu asubuhi. Anasema mimi vile naona, hata kama ninaishi kwa hii nyumba ya mabati, siku moja nitakuja kuwa milionea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huyu mzee wangu hana kazi, lakini vile ninaona maisha yetu itakuwa maisha ya juu. Amen. Hata kama hao watoto wangu wanasoma kwa shule ya 1000 per term, kitu ninaona hii ni material ya university. We, nakuroga kweli? Sijakuroga bado, acha nikuroge vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sina nguo ya kubadilisha, lakini naona wardrobe yangu kuna siku itakuja kujaa nguo. Hivyo ndio unaona. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sina kazi ya kufanya kwa saa hii, lakini kitu ninaona ni kwamba kesho kesho nitakuwa na pesa mingi. Amen. Wakati SportPesa ilitokea, we had the hopes that we are becoming millionaires just for a while. Siku ile nilisikia mtoto wa Maseno University ametumia 42,000 ya school fee kubet na ikaenda yote na kajinyonga. Hiyo ndio siku niliwachana na SportPesa. Niliona hata mimi naelekea hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Sijawahi mwambia ile pesa nilikulago kwa hiyo kitu, hata nyingi siwezi mwambia. Niliwacha. Wacha. Jina la Bwana libarikiwe. Kusikia? Mtu akiona vizuri, hivyo ndivyo maisha yake yanatendeka. Natangaza kwa jina la Yesu, wale wamekuwa wakiona vibaya kwa hii church, anzeni kuona vizuri. Mungu awapatie neema ya kuona mbele. Usione tu kitu ya hapa hapa, uona mbele maisha yako ya kesho. Unaishi hivyo kwa sababu ya vile uliona jana. Utaishi vizuri kulingana na vile umeona leo. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa mmoja alinifurahisha sana. Alisema kwa hii maisha, kitu huyu anataka ina affect huyu.
Na kitu huyu anataka ina affect huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu anatengeneza jeneza sanduku, Sunday anakuja na 10%, anaambia Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Yeye anaona anakuwa milionea na kazi ya sanduku. Bwana Yesu asifiwe. Lawyer mahali yuko pia Sunday amefika kwa church. Baba, bariki kazi ya mikono yangu. Anangojea tu mhalifu ampelekee kesi, aende nayo kotini, awini. Ukikakaa hivyo huoni vizuri, utaenda kotini. Ukikakaa hivyo huoni vizuri, wewe ndio utakuwa client wa ule jamaa kutengeneza jeneza. Sema mtu mwambie ona vizuri wewe. Haleluya. Mgonge kidogo, mpatie high five, mwambie ona vizuri. Lazima unaishi Nairobi lakini unaona mahali ulitoka unataka kufanya nao nini? Mimi niko na uchungu sana kwa wale watu wanakufa Nairobi na wanazikwa Lang'ata. Kuzikwa Lang'ata ni kama kutupwa. Hakuna mtu alizaliwa Lang'ata. Niko na ujasiri ya kusema kuna mtu amezaliwa Lang'ata Cemetery. Si wanazaliwa kwa maboma zao. Then mwisho tunasikia mtu anaenda kuzikwa wapi? Lang'ata. Kwa sababu hakuona, alikuwa na pesa, tajiri, donga, kuna maploti na nini, lakini hakuona vizuri. Wewe huna kitu lakini ona vizuri, amani yako itakuwa nyingi. Jina la Bwana libarikiwe. Tobias anaamkia Nehemia baada ya yeye ashatoka, anaenda kutengeneza. Pia nimekuja kulearn kwa hii life. Progress yako ni uchungu kwa wengine. She can be your friend, lakini your progress hapendi. Yes, Bwana Yesu asifiwe. He can be your colleague, lakini maendeleo yako afurahii. Anaweza kupatia advice ya kufanya pesa yako iishe. I know other people, mimi najua watu ambaye wakiwa na pesa, hey, hatui. Ukiwa nayo yako ndio anataka kukula. Yako ni au tunaweka wapi? Stingy people. Hapana, au sio watu wanataka wewe uendelee. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuendelee by force. Tobias anasimama wakiwa na Sanballat. Wanasema na hii kitu hao watu wanajenga, hata sioni kama itaendelea. Ni kitu hata ikigongwa na mbweha itaanguka. Halo. Yaani mtu ashadharau mpaka kitu unafanya. Hiyo kazi una survive nayo Nairobi, kuna mtu anaidharau. Wewe sio madharau, wewe mwenyewe ugeuze kuwa heshima. Halo, sio madharau, wewe mwenyewe uigeuze kuwa heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Mama yako ataishi kwa nyumba mbaya na wewe unaishi Nairobi, basi urudi ukae naye kwa hiyo nyumba. Unaishi Nairobi, umekuja kutafuta, si utengeneze uende wajengee. Si ukuje utengeneze uende wapatie maisha nzuri. Si ukuje utafute uende uinue maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Pastor simama. Wacha tu nitumie example ya pastor. Sikia ndugu zanguni, simama hapa pastor. Sikizeni ndugu zanguni. Saa zile unaanza a journey ya progress. Hello? Saa zile unaanza journey ya progress, Mungu anakuja kusimama nyuma yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo yanakuwa ngumu mpaka unajaribu kuzunguka uache, Mungu bado yuko nyuma yako. He is in your back. Unajaribu kusema sioni kama nitatoboa, Jehova yuko nyuma yako. Nimekuja kutangazia mtu kwa jina la Yesu, utatoboa, Mungu yuko na wewe. Jehova anakushika mkono, hutaanguka, hautamaliza vibaya. Hata wakikusema sema vibaya, nakwambia mwisho wako ni bora kuliko saa hii. Jina la Bwana libarikiwe. Kunaye mtu ambaye amesimama kwa mgongo yako, anakupatia matumaini ya life. Kulala leo njaa haimaanishi kwamba mtaishi njaa milele. Hiyo njaa mmelala leo ni ya kupitia tu, lakini kesho kuna kitu kizuri. Wanaokudharau leo watakuja polepole baadaye kukusalimia kwa heshima. Mtu ananisikia kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sasa namaliza mwisho ya ukweli kabisa kwa sababu masaa yangu imeisha. Now hear this. Nehemia asharudi kwao, wamefanya kazi, wameanza kazi ya ujenzi. Lakini Nehemia anajua kuna maadui. Kuna watu hapa katikati. Haki Kristo hiyo hata ungeenda. Haki Yesu ungekaa tu hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nipungie mkono hivi. Sikia. Kuna watu wako kwa hii church wanajua kunanga witchcraft. Uchawi iko. Iko. Huyu mzee amenisupport. Babu ubarikiwe sana. Sikia. Uchawi iko.
Ukatai kubali ati mimi sijaamini hakuna. Sawa. Kunywa uji wa kupea ile ya macho utajua uchawi iko. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Nehemia mwenyewe ashagundua kitu amefanya, ameinua walinzi, anaambia watu, nyinyi lindeni hapo, maadui wakikuja watawapata hapo. Amen. Sikia, kwa sababu Mungu yuko kwa mgongo yako. He has assigned the angels. Ile kitu unafanya, angels wanashika guard, usiogope. Au wachawi wakikuja ati uende ujenge nyumba alafu unasema nimejenga, wacha niingie juu, nisipoingia nitaenda nikwame Nairobi ama nitaenda kukufa. Sikia, there are angels that have been assigned for you. Wewe hujanisikia. Mimi nasema kuna malaika wa Mungu ashaandaa kwa maisha yako. The angels are surrounding your camp. Na waambie ukweli, the angels are surrounding your businesses. Jina la Bwana libarikiwe. I was speaking to my daughter hapa wakati alikuwa anaanza kazi. Nilikuwa naambia kuna watu kwa hii area, they always wake up early saa zile watu wamelala, wanaamka na maji. Mimi sijui hizo maji wanatianga nini. Wanaanza kumwaga mwaga wakiongea. We mara ngapi ulipata maji kwa kazi yako? Many times. Lakini ulianguka. You stood firm kwa sababu there were angels that were guarding your place. Whoever is with God, the angels are assigned. Kitabu cha Psalms inasema na malaika wa Mungu wameweka kituo kwa sababu yetu. Kama police station imewekwa kwa sababu ya wakora, angels pia wamewekwa kwa sababu ya watakatifu. Lazima tulindwe na tuishi vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Ai, sikia, Nehemia anajua maadui akitokea kuna ulinzi. Unajuanga maadui wako ni wengi kuliko marafiki zako. Can you count your friends? Yes, you can count. But you cannot count your enemies. Your enemies are more than your friends. Adui wa mtu ni mtu wa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kusema tu kweli, nitoke tu huku kote nikuja sasa nianze kung'ang'ana na Mkikuyu kwa vitu zake. Adui wa mtu anatokanga kwa surrounding yake, anakujua. Hata kuenda utengeneze nyumba. Jina la Bwana ibarikiwe. Sikizeni, katikati ya uchawi, katikati ya uganga, there are angels that are surrounding somebody today. Katikati ya mabaya yote ambayo yanatendeka, umekuja Nairobi, you are praying, angels are surrounding your place mahali umetoka. Uko hapa na uko na boma yako. We are assigning the angels to guard your place mahali ulitoka. Kitoka hapa uende ukitengeneza kitu kizuri. There was a certain man ambaye alienda nyumbani akajenga vizuri. And alitengeneza vizuri sana. Kitu alisahau ku assign the angels. Alirudi Nairobi after one month. Waizi walienda sijui na gas ya kukata, wakakata dirisha, wakaingia kwa nyumba, wakabeba everything. Sababu the angels were not there. Hautanyang'anywa wewe. Nakwambia hautanyang'anywa. Hata kama uko na nyumba ya matope, unajua nyumba ya matope mwizi akikuja ang'ang'ani na mlango, anakujanga na maji kwa besheni, anamwaga mwaga kwa wall, alafu anakanyaga hivi anaingia. Hata kama uko na nyumba ya matope, the angels are guarding your place. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama boma yenu haijazungushwa na fence ile ya waya, boma yenu ndio njia watu wanapitaga. The angels of the Father are guarding that place. Bwana Yesu asifiwe. Ulizaliwa peke yako, pengine wewe ndio msichana tu unaangaliwa ama kijana tu unaangaliwa. You have God in your camp. He has assigned the angels for you. Au malaika watakulinda, wataenda mbele yako na watakutetea. Nataka kuambia mtu nikimaliza hii mkutano, vile unavyoona ndivyo Mungu anakupatia. Na kwa sababu umeona vizuri, Mungu akupatie hiyo kitu kizuri. Mungu akupatie amani. Mungu akupatie kazi. Mungu akupatie faida. Mungu akupiganie vita. Mungu akutangulie kwa kila maeneo unaenda. Mungu akupatie kibali kwa hiyo kazi. Mungu akufanikishe mahali utafika. Mungu akuunganishe na watu watakao kubariki. Mungu akuunganishe na watu watakao kuleta faida kwa maisha yako. Simama kwa miguu yako. Wah! Vile tutaishi kesho inategemea vile tunaona leo. Aya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Jeremiah chapter 1 verse 12. Mungu anauliza Jeremia, Jeremia unaona nini? Then Jeremia anasimama anaambia Mungu vile anaona. Baba anamwambia Jeremiah, you have seen it well. You have seen it well. Hapo mahali huko unaona nini? Help me to remove the chairs kwa sababu we want to speak concerning something that we are seeing in life. Zitoe tu alafu kuje kwa hii madhabahu very fast. Zisukume tu. Hizi viti leo ni kidogo, tunaweza sukuma tu. Sukuma hata na mguu iende. Hata na mguu yako bora iende.
We want to speak concerning the things that we are seeing in life. Kitu ambaye unaona. Just utanisimamia kwa mlango. Yeah, utanisimamia tu kwa mlango. Kuna mtu sasa anaenda nje. We want to make the prayers for our visions. How we see in life. How we see in life. How we see in life. The battles of life are there. Ups and downs, challenges, storms. But how we see will determine our future. How we see today. How we see today. Oh! Tunakupenda kwa moyo wote, kwa moyo wote, kwa moyo wote. Tunakupenda kwa moyo wote, kwa moyo wote, kwa moyo wote. Tunakupenda kwa moyo wote, kwa moyo wote. Oh, tunakupenda moyo wote, moyo wote. Tunakupenda, tunakupenda kwa moyo wote, kwa moyo wote. Tunakupenda, tunakupenda. Come jamani, kuja, kuja kwa madhabahu. Come to this pulpit now. Moyo wote. Anakupenda, ninakupenda kwa moyo wote, kwa moyo wote. Mimi nakupenda, kupenda kwa moyo wote. Yesu, Yesu, ninakupenda. Mko congested hapo, come to the altar. Nimesonga mbali, kujeni. Nakupenda mimi. Just mtu asikae nje, mtu asikae kwa gate, na mtu asipite kwa mlango, kwa gate. Ingiza watu hapa sai sai sai. Sai. Oh. Penda. Anthony wasaidie. Wasaidie. Hao watu wote ingia hapa na mtu asipite hiyo gate. Hiyo gate ifungwe. Nakupenda, ninakupenda. Wote, moyo wote. Bwana Yesu nakupenda. Kupenda moyo wote. Wote. Nakupenda leo. Penda kwa moyo wote. Bwana Yesu mimi kupenda. Sitoke kwa moyo wako jamani. Wote. Bwana Yesu nakupenda, ninakupenda kwa moyo wote. Wote. Oh, leo. Penda wote, moyo wote. Nakupenda Yesu. Penda kwa moyo wote. Nakupenda Baba. Kwa moyo wote, kwa moyo wote. Nakupenda, ninakupenda kwa moyo wote. Si unampenda Mungu and he's on your back. He has assigned the angels to guard you. The angels that are surrounding you. Now you want to cry to God to establish our visions. Yaani Mungu athibitishe vile tunavyoona. Amen. Usione vibaya saa hii. Maombi yenye unaomba hiyo ndio itatengeneza kesho yako. Unaishi hivyo kwa sababu ya vile uliona jana. Na leo sisi tunataka kuona vizuri ili kesho tuishi vizuri. Amen. Haujawekwa Dandora na super glue. Haujawekwa kwa hiyo estate mahali unakaa na super glue. Vile unaona ndio ilikuweka kwa hiyo estate. Siku moja I was staying in Korogocho. Nilikuwa naona watu wanakaa kwa nyumba ya mawe. I was like, na siku moja naweza ishi kwa nyumba ya mawe kweli? Nikaanza kuona, nikasema hata mimi siku moja nitaweza nikaishi kwa nyumba ya mawe. Amen. I came to Dandora here kwa sababu hapo ndio mahali nilipata nyumba ya mawe ya kwanza. Pale chini nyumba ambayo huko juu hakuna mabati. Ni ghorofa imeachwa. So maji kinini inadondoka. But nilikuwa nafurahi kwa sababu naishi kwa nyumba ya mawe. Bwana Yesu asifiwe. So little did I know that kumbe kukaa kwa hii nyumba ya mawe inaweza fanya mtu tena aone zaidi. So my house was single room, ilikuwa self consumed, confused, unajua? Self confused. Unaweza kuja ukae kwa meza saa zile unataka.
Yeah, nyinyi mnajua. Mgeni anaweza ingia kute sufuria bado uliweka kwa meza, hujaweka nyuma ya pazia. So we were confused. So I started to see again. Kaambia Mungu, what I want now is a double room. Amen. Ukitoka kwa single ukaenda kwa self contained inaweza kusumbua kidogo. Nikatoka kwa single, then I went to a double room. Kasema now double room I'm not confused kwa sababu I have my bedroom now there is a sitting room. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa hapo kidogo tena nikaanza kuona. Kumbe mtu inategemea level umefika ndio kuona kwako inaanza kuongezeka. Amen. So level yenye uko nataka sasa uone zaidi ya hapo. Si unajua mahali unakaa. Si unajua maisha unaishi. Si unajua vile vitu unakulaga. Firigisi ndio mguu ya kuku. Ni nini hiyo? Imondo. Asante. Imondo mimi hata sijui imondo ni nini. Sikia. Hiyo maeneo pengine hiyo maeneo kuna a certain food yenye iko tu kwa hiyo area. Unapata kuna area ambayo imejaa tu mutura. Ukienda hapa ni mtura hapa. Mpaka ndo uliingia hapo kama ukuli mtura, lakini siku hizi wewe ndio unapanganga line. Moshi ya mtura inakutandika lakini unaigojea. So kwa sababu tuko hapa, we want to see greater so that tomorrow we live how we see today. Maisha ya kesho inategemea vile tunaona saa hii. Hii kanisa yenye mnaona hapa, hata ukitoka hii church urudi after 10 years utaipata. So hiyo haimaanishi kwamba unafaa kukwama hii Dandora miaka yako yote. Halo? Hata kama utahama uende sijui wapi wapi, Mungu akurelocate akupeleke Mombasa, akupeleke Diani, akupeleke sijui wapi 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 wapi. It is for your own benefit, kwa sababu ya vile umeona. Umekuwa nyumbani, I hope unaona kuweka kuku. I hope unaona ng'ombe. Ng'ombe yangu inafaa kwenda konyolea hapa. Si umekuwa nyumbani juzi. Amen. Unakaa hapo unasema hapa kunafaa kuwa na miti. Ukienda hapo unaanza kuona aki church, tunaanza kuona different. Amen. Nani ameanza kuona tofauti kama mimi? Unaanza kuona tofauti kama mimi. Usione tu life ya Nairobi pia, ona beyond. Ona beyond Nairobi. Siku moja tukihama Nairobi tumeenda ushago, tunaweza ishi life ya Nairobi bado? Ukitengeneza kule utaenda baada ya mwisho utaenda kuenjoy huko. Kwa sababu ulitengeneza wakati bado ulikuwa unaona. Usigojee ukuwe mzee mpaka uanze kununua macho ine. Unaweza nunua macho ine ukose kuona. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Now we want to pray for our vision to be established. Vitu ambazo tunaona. Sasa wewe pia uombe maombi. Sema Bwana Yesu, siku ya leo umenifundisha, umenielimisha na umenisaidia.
Bwana Yesu, siku ya leo umenifundisha, umenielimisha Na umenisaidia.
Nimetambua kuishi leo ni vile niliona jana.
Nimetambua kuishi leo ni vile niliona jana.
Kuishi kesho ni jinsi nitaona leo.
Kuishi kesho ni jinsi nitaona leo.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, leo nataka kuona vizuri, nataka kuona ushindi, nataka kuona pesa, nataka kuona mali, nataka kuona utajiri, nataka kuona afya bora.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, leo nataka kuona vizuri, nataka kuona ushindi, nataka kuona pesa, nataka kuona mali, nataka kuona utajiri, nataka kuona afya bora.
Baba wa mbinguni, nataka kuona maendeleo leo kwa jina la Yesu.
Nataka kuona maendeleo. Leo kwa jina la Yesu ninatangaza maono yangu yanatimia.
Ninatangaza maono yangu yanatimia, vile ninavyoona yanatimia kwa jina la Yesu.
Vile ninavyoona yanatimia Kwa jina la Yesu.
Jinsi ninavyoona yanaanza kazi kwa jina la Yesu.
Jinsi ninavyoona yanaanza kazi Kwa jina la Yesu.
Anza kuomba vile vile umekuwa ukiona. Anza kuombea hiyo maono yako. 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 Ombea hiyo maono yako. Kwa dakika chache tu we are praying for our visions in the name of Jesus. Kwa sababu jinsi tunavyoona, unaona kuwa an entrepreneur. An entrepreneur. An entrepreneur ni mtu ambaye ako na businesses nyingi lakini hana main business, yeah, kwa jina la Yesu. Na kuna mtu ambaye anaitwa a businessman. A businessman ni mtu ambaye Mungu amemflourish. Yaani ako na businesses kubwa Kenya, Tanzania, intercontinental. The Lord has blessed him. Lakini leo sisi tuko hapa, unaanza na mahali ulipo, jinsi unavyoona. Kama unaona ni padogo, unaona unataka kuconquer the territory, unaambia Baba, mi nataka ni conquer the territory ambaye ninakaa, ambaye ninafanya kazi ya biashara yangu. Hizo nyumba zote mi naona hao watu wote wakihama na nachukua the territory. Mi naona nikihama kwa hii estate na ninaenda kwa estate ambaye nimetamani. And that is my vision today. Hiyo ndio maombi ambayo tutafanya as a team and as a church in the name of Jesus. Tunataka tuishi maisha ambayo sisi wenyewe tumetamani. Maisha yasituweke tuishi vile inataka. Sisi tuishi vile sisi ndio tunataka kwa sababu ya sisi. Everyone is praying for his vision. Kila mmoja anaomba kulingana na jinsi anavyoona. Hii kazi ya mikono yangu sitaki iwe Yangu nataka iflourish, nataka ipanuke, nataka iwe kubwa, nataka watoto wangu wasome kwa shule za maana, nataka biashara yangu ipanuke na iattract wateja wengi. Ya. Nataka hii kazi yangu igeuke kuwa company. Unajua hata kibanda ya mboga inaweza geuka mahali wholesale studio inafanyika, inaweza geuka kuwa a supermarket. Inategemea vile mtu anaona. So every person is praying for the vision ambayo ako nayo. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, vision uko nayo is your company. The vision you have for tomorrow is your company. So make your company for tomorrow today in the name of Jesus. Unasema Baba, hiyo kampuni ambayo inaenda kufungua hiyo haita fail, hiyo itani sustain, hiyo itanisimamisha, and that is our prayer. Mimi nawasaidia tu, I'm just giving you the hint and the guidance of our prayer items today in the name of Jesus Christ. Nakwambia sisi si watumishi wa Mungu Nairobi, lazima tuende tutengeneze nyumba, na hapo mahali ulipo pia lazima uitengeneze. Men are praying, watu wanazama ndani kwa maombi ya maono ambao wanaona katika jina la Yesu. Vile unavyoona, kama unaona kupelekewa mahari, hiyo ndio unaona unaiombea. Kama unaona kwenda kujenga nyumba nzuri, hiyo ndio umeona, ombea. Kama unaona kwenda kununua makuku na mang'ombe, kama unaona kwenda kununua shamba, hiyo ndio unaiombea, kwa sababu the Lord is on your back. The Lord is in your back. The angels of the Father zimeweka guard. The angels are surrounded you, are surrounded your territory. The angels are surrounded your camp. Tunaombea hiyo kitu kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo pesa ambayo unapata kila mwezi haijatosha. Wewe ona ukiwa na kazi yako mwenyewe ambao unakuwa your own boss. Kila mmoja anaona vile unaomba, vile unaona ramakosataya. Kila mmoja anaomba. Jamani, let us continue, let us continue praying for our visions. Endelea, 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 endelea kuambia maono yako. Mimi nakusaidia tu katika jina la Yesu Kristo. Your vision to be established in the name of Jesus. Your vision haitakufa. Maono yako yasikufe. Maono ulio nayo isikufe. Maono yako isikufe kwa jina la Yesu Kristo. Your vision shall not die. Your vision shall not be destroyed. Your vision haitaharibiwa kwa jina la Yesu. Nakuombea leo your vision to be established, mami. Your vision to be established kwa jina la Yesu. Maono ambayo uko naye ya kwenda ng'ambo, maono ambayo uko naye ya kwenda ng'ambo, maono ambayo uko naye ya kujenga nyumba nzuri, maono ambayo uko naye ya kuhama kwa maeneo yako, maono ambayo uko naye ya kutengeneza makao yako, let it be established. Kwa jina la Yesu Kristo, let your vision be established. Yes, kwa jina la Yesu, naachilia power kwa maisha yako ya kufanya maono yako kutimia kwa jina la Yesu. Maono yako itimie, au utakaa hapo, utakwama hapo. Wote waliokudharau watakupenda kwa sababu maono yako imetimia katika jina la Yesu Kristo. Natangaza nguvu za kiutawala kufanya your vision to be established in the name of Jesus. Maono yako, maono yako, maono yako Baba yatimize katika jina la Yesu Kristo. Your vision to be established in the name of Jesus. Vision ambayo uko naye, hiyo maono, hiyo maono isichelewe, hiyo maono haitakwama, hiyo maono ni ya kusonga mbele, hiyo maono itatimia, hiyo maono itafanya uishi, hiyo maono itafanya uenjoy, hiyo maono itafanya upanuke, hiyo maono itafanya ukuwe kichwa, hiyo maono itafanya ukuwe juu, hiyo maono ambayo uko nayo, hiyo ndio inatendeka leo kwa jina la Yesu. Haya ya Mungu anaambia Yeremia, unaona nini? Yeremia anasema nimeona. Na hiyo kitu Yeremia ameona ndio Mungu anamwambia hiyo ndio natenda katika jina la Yesu. Hiyo kitu umeona wewe ndio unaijua. Nimewekelea mikono, tangaza itimie. Itimie, itimie, itimie. Sheda da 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 da. Itimie hiyo maono yako, maono ya familia ya boma yako kwa jina la Yesu. Maono ya makao kule nyuma yanatengenezwa na hapa mjini pia yanatengenezwa kwa jina la Yesu. Your vision is established. Na maono yako natimia vile unavyoona ninatendeka. Hizo vurugu na sarakasi zinakoma, zinaisha katika jina la Yesu. Vurugu, sarakasi na mikosi hizo zinakoma, na maono yako inafanya kazi, maono yako inatimia. Utaishi kwa amani na kwa furaha kwa sababu your vision is established in the name of Jesus. Your vision is established. Vile unavyoona kwa biashara, kwa familia yako na kwa kazi ya mikono, hiyo ndio inatimia, hiyo ndio inatendeka, hiyo ndio inatendeka. Hata kama watu wa hasara wamekuja wanakupatia hasara leo, lakini nakuambia vision yako inatimia. Rabu sheleka mabapo mia shida da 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 inatimia. Power ya kusukuma maono ambayo uko na isikufe katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za kiutawala kufanya maono yako isikufe. Ndugu yangu, maono yako ya
Haitakufa. Maono yako ya kuvaketa, maono yako ya kusonga, natangaza kwa jina la Yesu, grace of location, grace to locate you, yes, kwa jina la Yesu, power ya kufanya your vision to be established kwa jina la Yesu. Hiyo kitu ambayo umeona kwa Baba, hiyo ndio Mungu anatenda, hiyo ndio itendeke, hiyo ndio ifanyike. Ile umeona kwa maisha yako ya kesho, hiyo ndio Mungu anakutendea kwa jina la Yesu. I am praying for you today, your vision, vile umeona watoto wako wanasoma, vile umeona uko na nyumba nzuri, vile umeona unaishi maisha ya amani, vile umeona unapanuka, vile umeona unaendelea kwa jina la Yesu. Power ya kufanya your vision to be established in the name of Jesus. Moto ya kufanya maono yako itimie, hiyo ndio naachilia kwako katika jina la Yesu. Nguvu za Bwana za kiutaua za kufanya maono yako itimie, ndio hiyo. Pokea hiyo neema, pokea nguvu mpya, pokea power ya kufanya your vision to be established in the name of Jesus. Let your vision be established. Vision yako vile unavyoona, umalize vibaya. Hautaenda na watu wanakuchekelea, hautamaliza kwa kuchekelewa, hautamaliza kwa kusema sema vibaya. Nakwambia maono yako inafanya usemwe vizuri, watasema, watakusema sema vizuri katika jina la Yesu. Mungu yako, maono yako inatimia. Wewe sio wa kuombaomba, haukuombi mahali huko. Your vision is established in the Lord. Your vision inakuwa established kwa jina la Yesu. Vile unavyoona kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kazi yako inatimia, inatendeka jinsi umeona kwa jina la Yesu. Umeona kupanuka, hiyo ndio inatendeka. Umeona kunawiri, umeona kuwa milionea, hiyo ndio inafanyika. Umeona kuwa mwanabiashara, hiyo ndio inatendeka. Umeona ukiwa na watoto ambao wamenufaika kwa masomo, hiyo ndio inatendeka kwa maisha yako kwa jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, let your vision, maono yako ya kesho ya baadaye yatimie kwa jina la Yesu, ya familia ya boma yatimie kwa jina la Yesu. Let your vision be established in the name of Jesus. Natangaza kwa jina la Yesu, vile unavyoona ndivyo Mungu anavyotenda, ndivyo Jehova anavyotimiza kwa jina la Yesu. Maono yako itimie, maono yako itimie ndani ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. I am praying for the grace, your vision to be established in the Lord. Neema ya Baba ya kuinua maono yako kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ya kufanya maono yako kutimia katika jina la Yesu Kristo. Let your vision be established. Maono yako yatimie, maono yako yatimie, ya kukuwa na kazi bora, ya kuishi maisha nzuri, ya kuishi kwa jamii nzuri, ya kuishi kwa familia nzuri. Hiyo maono itimie katika jina la Yesu. Ndio hiyo power ya kukunyanyua kwa maisha ya chini, ya kukutoa kwa huzuni, ndio hiyo nguvu ya kukutoa kwa kuchanganyikiwa, ndio hiyo nguvu za Bwana za kukutoa kwa ile maisha mbaya kwa jina la Yesu. Uinuliwe kwa maono yako. Sema Bwana Yesu, siku ya leo kwa jina la Yesu, maono yangu ya manufaa yanatimia. Sema leo hii, maadui zangu wanaozuia maono yangu kufanya kazi kwa jina la Yesu na watawanyisha. Kwa dakika 2 anza kuwatawanyisha, tawanyisha maadui, maadui ambayo wanazuia maono yako kufanya kazi. Kwa maeneo yako, hata mahali unaishi kuna maadui wanazuia maono yako. Mahali unafanya kazi kuna maadui wanazuia maono yako. Yes, usiwe na uoga. Nakwambia usiogope, usiogope kwa jina la Yesu. Yes. Au maadui wakemee, au maadui. Nehemia aliweka ulinzi kwa sababu alijua maadui wako. Kila mmoja watawanyisha. Unatamka unasema, natawanyisha. I'm scattering my enemies. I'm scattering my enemies. My enemies, enemies of progress. I am scattering them. Enemies of my development. I am scattering them. Na watawanyisha kwa jina la Yesu. Yes, watawanyishe, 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 watawanyishe kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, by faith, watawanyishe by faith, watawanyishe enemies of your progress, enemies, enemies of your progress. Ati ukianza biashara wanakuja wanakuambia na uko na biashara nzuri. Hao ndio enemies, wanakujanga na hizo good words, wanakujanga na maneno kama hayo, lakini baadaye wanaziharibu katika jina la Yesu. Unaanza vizuri, all of a sudden vitu zinaanza kuharibika. They appreciated, lakini in an evil way. Scatter them, scatter them, scatter their plans, their strategies, their programs in the name of Jesus Christ. They came wakisema they are your friends, baadaye wakafanya mambo.
Kichwa changu.
Nimejiwekelea mkono kwa kichwa changu.
Unasema kitu nafanya, nimejiwekelea mikono yangu kwa kichwa changu.
Nimewekelea mkono kwa kichwa changu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Nabariki maisha yangu.
Nabariki maisha yangu. Mimi ni nabii kwa maisha yangu.
Mimi ni nabii Kwa maisha yangu.
Ninatabiri.
Ninatabiri.
Mimi ni kichwa.
Mimi ni kichwa.
Niko juu.
Niko juu.
Natawala.
Natawala.
Nabarikiwa.
Nabarikiwa.
Namiliki.
Namiliki.
Narithi.
Narithi.
Kila maeneo ambayo naingia, chochote nitaguza kitafanikiwa.
Kila maeneo ambayo naingia. Chochote nitaguza. Kitafanikiwa.
Nimejiwekelea mikono.
Nimejiwekelea mikono.
Natangaza kwa jina la Yesu.
Natangaza Kwa jina la Yesu.
Mema ya Mungu inamilika kwa kichwa changu.
Mema ya Mungu Kwa kichwa changu.
Nimejiwekelea mikono.
Nimejiwekelea mikono.
Natangaza sitakufa, sitagonjeka, sitalazwa wall, sitalazwa ward kwa jina la Yesu.
Natangaza. Sitakufa. Sitagonjeka.
Sema natangaza magonjwa sitanivamia, niko salama kwa mkono wa Bwana kwa jina la Yesu.
Magonjwa haitanivamia. Niko salama kwa mkono wa Bwana Kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, asante, umenibariki, umenisikia, maono yangu yametimia.
Bwana Yesu, asante. Umenibariki. Umenisikia. Maono yangu yametimia.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Shika mtu mkono. Siku hizi tunakuanga werevu, mtu si watu. Naona tu mtu anaendea watu wa sita. Sasa unashinda hapo tuna mkono mbili. Ya, mwangalie. Ya, huyu mama ana partner na kuna partner huko nyuma. Nani ana partner? Kuna mtu akona partner hapo. Si uende, si mfuatane mkutane huko nyuma. Huko chini endeni, si muandamanie huko. Si muende tu, endeni tu. Space iko huko.